Yes, bwana, video ya Zuchu imeweza kutoka utaniua rasmi. Naweza nikasema video hiyo imekidhi viwango ambavyo Zuchu mwenyewe alikuwa akizungumza, na pia vile vile kile ambacho alikuwa anasema kwamba yeye pia anasubiri surprise kubwa sana. Hakika naweza nikasema mashabiki pia watakuwa wameenjoy kwa kile ambacho ameweza kukifanya mle ndani, lakini pia vile vile kama ambavyo tunajua ushiriki wa Zuchu pamoja na Diamondplatnumz katika video moja siku zote umekuwa ukileta combination moja nzuri sana. Hakika inastahili kuwa tena video ya mwaka. Hii naweza nikasema ni rasmi kwa sababu mambo ambayo yamefanyika mle ndani ni unyama kweli kweli. Ikiwa ni mwanzo kabisa, basi tunaweza tukasema ni video ambayo imeweza kutoka na inaenda kwenda kushindana na zile ambazo alikwisha ziachia Diamondplatnumz, Zuena yatapita. Sasa nini ambacho kimefanyika mle ndani? Kiukweli naweza nikasema Zuchu alikwambia director akaweza kufanya kazi yake vizuri, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine alisema mashabiki wake watafurahia kile ambacho atawaletea, na mimi naona kabisa kwamba hakika tumeweza kufurahia mziki mzuri, aliweza kufanya audio yake ikiwa poa zaidi, lakini tena ametuletea issue nzima ya video. Kwenye swala zima la video naweza nikasema WCB kwa ujumla hawajawahi kuniangusha, kwa sababu siku zote wamekuwa wakisimamia kwenye ubora na kazi nzuri, na sio kufanya bora kazi. Wao wanasimamia kwenye viwango vya ubora zaidi. Hakika Zuchu ameitendea haki video yake, lakini pia vile vile shout out sana kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul. Ukitazama pale anakwambia ukianza mwanzoni kabisa pale Zuchu anamtumia Diamondplatnumz message na kumwambia kwamba ninaolewa, na maandalizi yakiwa tayari yamekwisha fanyika, na nguli wa muziki wa Bongo Flava anakuwa shouted kidogo, kwa maana kwamba alikuwa akimtarajia huyo mpenzi wake kwamba yeye ndo anakwenda kumuoa, lakini au atamuoa, lakini baada ya kupewa taarifa hiyo basi Simba anakuwa amepigwa na butwaa kidogo na anafanya mchakato wa kuweza kwenda kumuona. Anafika nyumbani, basi kama ambavyo tunajua siku zote mrembo Zuhura yeye pia inaonekana dhamira yake ilikuwa si kuolewa na yule ambaye amechaguliwa na wazazi. Moja kwa moja Simba anafanikiwa kumchomoa mtoto na anaondoka naye, na hapo ndipo ambapo sekeseke linaanza, kwa sababu hii ni video almost ya dakika 4, kwa hivyo inaeleza vitu vingi sana, na huu ni uchambuzi tu kwa yale yote ambayo ya sehemu muhimu ambazo zimeweza kufanya poa zaidi. Simba anaondoka na mtoto and then baba wa mtoto anaanza kumtafuta kama ambavyo umeweza kuona katika video hiyo, na tunazidi kukuonesha matukio yote. Utatazama katika hii picha ili uweze kuelewa nini hasa ambacho kimeweza kufanyika. Simba na Zuchu wanagundua kwamba wanatafutwa na wamekwisha chapishiwa mpaka mabango kwa ajili ya kuweza kuwatafuta mtaa kwa mtaa. Baadaye wanakuja kukutana na mzee, lakini wanafanikiwa kumkimbia. Kwa mara nyingine wana plani mbinu ya wao kuweza kuvaa na kuweza kujificha kidogo, lakini wanakuja kukutana face to face na mzee huku akiwa na watu wake wakiwa wanawatafuta. Pale ndipo ambapo nimekuja kucheka kweli kweli, kwa sababu ule ni ubunifu wa hali ya juu ambao naweza nikasema director ambaye ameweza kufanya hii kazi ameifanya kwa ubunifu na ameweza kuitendea haki kweli kweli. Anawavarisha, na ukitazama hapa Diamond na Zuchu wanafanikiwa kuondoka. Zuchu pia akiwa amevaa na kuweza kujikava kabisa na kuvaa miwani, lakini amewekewa na ndevu kabisa. Baada ya kuchoropoka pale, unaona kabisa wanacheka, wanaenjoy, na hii naweza nikasema ni moja moment ambazo watu wengi sana watakuwa wamefurahishwa nazo, kwa sababu hii ni zaidi ya comedy. Na kuna kitu ambacho ni kuongezee tu ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava inasemekana kwamba akipewa scene yoyote ile, iwe ya movie au ya comedy, basi inawezekana kukawa hakuna msanii ambaye anaweza kumkutia huyu bwana, kwa sababu amekuwa ni moja ya watu ambao wanavaa uhusika kweli kweli. Na kwa nini video zake zimekuwa zikionekana zinafanya poa? Ni kwa sababu ya reality ile ambayo anakuwa nayo Diamondplatnumz pale ambapo ana present kitu. Lakini kuna hili pia la nguli wa muziki wa Bongo Flava, tunamuona na Zuchu wakiwa hapa wamelala wanaenjoy na vitu vingine kadha wa kadha, na hapa inaonekana moja kwa moja ndoa ile ambayo Zuchu alikuwa akisubiri ilikuwa tayari imekwisha vurugika kabisa. Lakini pia tunakuja kuona hapa Nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu wakiwa wanalishana huu wali maharage hapa jamani, huku Simba akiwa anajisomea. Kiukweli naweza nikasema hawa ni wapenzi na wameamua kufanya muziki kama kazi, kwa sababu na kukumbusha tu kwamba hapo awali ilikuwa mziki baada ya kazi, kwa maana ya kwamba watu wanakwenda kazini and then wanakuja kufanya mziki, lakini hivi sasa Simba naweza nikasema amekwisha badilisha hii na imekuwa mziki ni kazi. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, na kiukweli naweza nikasema hii ngoma inakwenda kufanya revolution, kwa sababu hii video imefanya poa na watu wengi sana. Nimeona comments zao na pia vile vile nikijaribu kuweza kupitia hata katika platform ya YouTube ili niweze kuona ni nini haswa ambacho ngoma hii imeweza namba ambazo zimeweza kufikiwa na ngoma hii mpaka sasa. Almost naweza nikasema ni saa moja limekwisha pita. Of course ni saa moja limepita ikiwa na jumla ya watazamaji 53,000. Jamani, kwa kweli naweza nikasema ni namba nyingi kweli kweli. Kwa kuzitamka unaweza ukaona kama ni namba chache, lakini ufikiwaji wake basi umekuwa ni mgumu kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kuweza kucompare hapa tuweze kuona baadhi ya video ambazo zimeweza kutoka au kazi zilizoweza kutoka hivi karibuni, basi utagundua kabisa kwamba kuna mambo mengi sana yanakwenda. Kuna hii ngoma ya Harmonize pamoja na DJ Jose ikiwa na siku moja tu tayari ina yenyewe ina siku moja ina jumla ya watazamaji 195,000. So unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kazi ya Zuchu inazidi kukimbiza. Lakini pia vile vile kuna hii ina siku sita, Mabantu ina siku sita ina watazamaji 132,000. Kwa hivyo Zuchu unaweza ukaona mwenendo wake ni upo vizuri kabisa. Billnass masaa 21 yenyewe hapa ikiwa na watazamaji 30,039. Unaona kabisa ya Zuchu imekwisha tangulia na hapo imekwisha pita kabisa hizo namba. Jamani, naweza nikasema hizi ni pongezi nyingi kweli kweli, na hivyo kazi ya nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu siku zote imekuwa ni kazi iliyotukuka, na Zuchu amekuwa akisema kabisa kwamba jamani, kuna mambo ambayo nimekuwa nikifanya, na pale ambapo anafanya kazi au anafanya muziki na Diamond Platnumz basi hajawahi kupepesa au hajawahi kupindisha hata siku moja. Kiupande mwingine, kwa namna moja ama nyingine, mambo yamezidi kuwa mengi na mambo yamezidi kuwa mazito kweli kweli. Watu wengi wanazungumza na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakisubiri, lakini wanakwambia kwa nini sasa wawili hawa wasikamilishe jambo la wao kuweza kufunga ndoa tu, kwa sababu mambo kama haya wamekuwa wakiyatamani kweli kweli mashabiki wao. Namna ambavyo wamepresenti video yao kiukweli hakuna mtu mwenye shaka nayo, na wengi walisema hii nyimbo Zuchu kwa namna moja ama nyingine alimuimbia nguli wa muziki wa Bongo Flava kwamba hata asipopokea simu zake basi anakuwa kwenye hali mbaya kweli kweli, hata kula anashindwa. Jamani, haya mambo ni mengi na muda ni mchache, kwa sababu nikisema hapa nijaribu kuweza kuzungumzia hii video naweza nikazungumza kwa muda mrefu zaidi, na mwisho wa siku naweza nikasema hatutomaliza. Lakini yote kwa yote, Zuchu keshaweka video yake tayari katika akaunti yake ya YouTube, hivyo cha kufanya ni kwenda kumsupport kwa kwenda kuitazama. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.